Kwanza tunatakiwa kuoga na tuvae nguo nzuri. Kama ukiwa na nguo mpya ndio vizuri zaidi. Na baada ya hapo unajipulizia manukato kwa wanaume.
Kabla ya kwenda msikitini siku ya Idi kuswali, unatakiwa ule kidogo kama tende au kunywa maji. Baada ya kurudi kuswali Idi sasa, muda wetu wa kula mapochopocho kama pilau na vinywaji vizuri, lakini viwe vya halali.
Ukienda kuswali Idi ukirudi badilisha njia ni sunna.
Tunatakiwa tutembeleane, tubadilishane zawadi, lakini pia kutakiana Idi njema. Yaani mimi nikisema Eid Mubaraka, wewe utasema takabbalallahu minna wa minkum.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Ni siku ya kudhihirisha takbira katika maeneo mbalimbali, masokoni, misikitini na hata njiani.
Jambo ambalo ni kubwa na la muhimu tuliloamrishwa na Mwenyezi Mungu ni kutoa zakatul fitri kwa mafukara na maskini na wengineo ambao wametajwa katika Surati Tauba aya ya 60, ili na wao waweze kufurahia katika siku hiyo ya Idi. Na zakatul fitri hutolewa kabla ya swala ya Idi.
Ni siku ambayo tunatakiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu msamaha na tuombe atukubalie swamu zetu, swala zetu na ibada zetu, na atujalie tuwe wenye kufanikiwa katika mambo yetu.